Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ya, na kwa siku ya leo kuna mtu anauliza swali, anasema kwamba vyakula gani ambavyo ni muhimu sana katika tendo la ndoa, yaani vile vyakula ambavyo vinadogesha tendo la ndoa, vyakula gani ambavyo ni specific au ni vizuri zaidi katika tendo la ndoa au vyakula ambavyo vinahamasisha tendo la ndoa. Ya. Hivi ni kwa pande zote, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Sasa leo nataka nikuelekeze makundi kama sita ya vyakula ambavyo ni vya muhimu sana katika tendo la ndoa. Kwanza kabisa ni mchanganyiko wa tende na chocolate. Na katika chocolate inatakiwa utafute chocolate ambayo ni nyeusi, dark chocolate ambayo ni nyeusi sana, ya ambayo kidogo ina gharama. Hii chocolate ukichanganya nyeusi sana, ya ambayo kidogo ina gharama. Hii chocolate ukichanganya na tende, yani unatoa zile mbegu zake zile, alafu unaweka kwenye blender na maji ya kawaida, maji ya moto iliyochemshwa, alafu yakapoa kidogo, ukasagia, ukatengeneza juisi yake. Yani unasaga pamoja na dark chocolate au chocolate hii. Hizi zinaongeza hisia katika tendo la ndoa. Baadaye unachuja vizuri, unapata kama glasi yako moja, unatumia jioni kabla ya kwenda kulala. Itakusaidia sana. Na nyeusi haina madhara sana, ndio maana nakwambia utafute nyeusi kwenye supermarket zinapatikana. Hii inaweza kukusaidia na ikahamasisha au ikaongeza hisia katika tendo la ndoa. Ya, lakini kundi la pili ni mchanganyiko wa carrot. Unachukua carrot nzuri kabisa, alafu unazipika, unazichemsha yani. Carrot zinapikwa, zinachemka vizuri kama dakika 7, zisiive sana. Alafu unakuja unachukua na bilinganya. Bilinganya pia unazichemsha kama dakika 5 hivi, 6 hadi 7. Unaona? Alafu baadaye unaweka kwenye blender, una blend, yani unasaga, unapata juisi yake nzito. Baadaye unaweza ukaongeza asali. Ukitumia kinywaji hiki asubuhi na jioni, itakusaidia sana kuweka mambo kuwa vizuri. Na hizi zinasifika kwa kuongeza mzunguko wa damu na mtiririko wa damu katika mwili wako. Lakini kundi la tatu ni kundi la vitamini B, vina vitamin B complex. Unaweza ukachukua ndizi za kuiva kama nne hivi au tatu, alafu ukachukua na mapera kama nne hivi, alafu ukazichanganya ukasaga, ukapata juisi yake, itakusaidia sana. Upate glasi moja asubuhi na jioni, utapata matokeo mazuri. Unajua mapera hata majani yake inasaidia sana, hata kwa mwanaume ambaye hawezi, akichukua majani ya mapera na majani ya maparachichi pamoja na asali, basi itamsaidia sana. Kama atatumia glasi moja kutwa mara mbili anachemsha, hiyo chai itamtibu kabisa udhaifu katika mfumo wa uzazi. Na group lingine ni pamoja na grupu la samaki. Unaona? Kuna samaki ambao wanafanya vizuri sana, hasa samaki aina ya salmon kutoka kwenye maji ya chumvi inaweza ikafanya vizuri, kwa sababu mafuta ya samaki aina ya salmon na samaki wengine hutuzalishia asidi ya omega ya tatu ambayo inaongeza mtiririko wa damu kukaa vizuri. Mfano kama hii hapa, hizi ni omega ya tatu ambayo inatokana na mafuta ya samaki. Lakini hata ukila samaki wa bichi au sangara wa bichi au sato, ukifululiza we mwenyewe utaona matokeo yake. Au kuna aina moja samaki inaitwa vitoga. Vitoga vinapatikana sana Ifakara, sijajua na maeneo mengine, lakini ukifululiza unaweza ukakinai, lakini I say shughuli yake ni nzito sana. Itakusaidia sana hata kuzalisha sperms na utakaa vizuri sana. Na group lingine ni pamoja na vyakula vya zinki, vyakula vyenye zinki. Zinki pia ni chakula kizuri sana cha tezi dume, lakini pia inasaidia mtiririko wa damu kwenda vizuri katika mishipa mbalimbali, na hii itakusaidia au itakuongeza masa. Mfano, unaweza ukachukua almond, ukachukua na ufuta, umeona? Ukachukua na korosho, umeona? Alafu baadaye ukasaga hivi vitu kwenye blender kwa kutumia maziwa fresh kwa wale wanaotumia au maziwa ya soya. Nafikiri kama utatengeneza huu mchanganyiko vizuri kabisa, iwe laini, unatumia glasi moja kutwa mara mbili, ndani ya siku 15 matokeo yake ni makubwa sana na hautoamini. Ya, unaweza ukaongezea karaisin kidogo, yani zabibu kavu, na mambo yataenda vizuri sana. Na group lingine ni pamoja na maziwa ya ng'ombe, ama kama utumii maziwa ya ng'ombe fresh, unaweza ukatumia maziwa ya soya. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya, unachukua soya zako safi, baada ya kuziloweka vizuri angalau masaa 12, unatoa maganda au watu usipotoa maganda yote, basi unaweka kwenye blender. Alafu unachukua na ngano. Ngano pia unaweza ukaloweka, alafu ukazichanganya pamoja.
Baada ya kusaga vizuri kabisa na kuchuja vizuri kabisa, basi chukua hayo maziwa au mchanganyiko huo, alafu chemsha jikoni iive kabisa, iive vizuri kabisa, alafu unaweka kwenye glasi yako. Unaweza ukaongezea sukari aina ya molasses au sukari guru, au unaweza ukala pamoja na raisin, zabibu kavu, au ukatumia pamoja na tende. Matokeo ni mazuri mno na utapenda. Ngano na soya aisee, ukivichanganya pamoja, hata ukipika hivyo vitu ukavichanganya pamoja ukala kama kande, matokeo ni makubwa na yana nguvu sana. Okay, na kwa siku ya leo mimi sina la ziada ndugu mtazamaji. Leo nilikuwa nakuelekeza vyakula ambavyo ni vya muhimu sana katika tendo la ndoa. Nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.